Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Endelea.
Kwa jina naitwa Helen Ezra, natokea Tanga.
Unatoka Tanga.
Nilikuja hapa mwezi wa 9 nikala keki ya upako na nikanunua lile gazeti la Uamuzi la kutoka chini ya meza.
Kutoka chini ya meza.
Nilivyotoka hapa nikawa lile somo limeniingia sana kwa sababu ulihubiri ukasema kwamba wanaotoka chini ya meza Adoni-Bezek aliwaweka wafalme, hakuwaweka mateja wa Kariakoo wala nini. Kwa hiyo ikaniingia. Nikaenda nikamwambia wadogo zangu, hebu tutokeni chini ya meza, maisha yetu yamekuwa ni ya shida sana. Lakini hatukujua muujiza ambao Mungu alikuwa anauleta mbele yetu. Sisi tulikuwa tunaona tu maisha yetu na mama yetu yanayumba yumba.
Ndio.
Sasa mama yetu alikuwa anaumwa, tukaenda kumtembelea, tukampa mafuta na nini, akapata nafuu. Katika kupata nafuu akatuambia nendeni mkamsalimia anti yenu mmoja. Tulivyoenda kumsalimia anti yetu, tukamwambia anti, sisi hatumjui baba yetu miaka 40 sasa.
Mna miaka 40 hamjui baba yenu?
Tukasema hebu tu connect, unamfahamu au unajua habari zozote?
Anti yenu mlikuwa mnamfahamu?
Tulikuwa tunamfahamu.
Na baba yenu hamjui?
Hatumjui kwa sababu alituacha mimi na miaka 3. Yaani ni miaka 40 sasa imepita.
Okay. Haya, tuambie kwa haraka.
Anti yetu akatuconnect na mtu ambaye anamfahamu baba yetu. Basi yule mtu tulikuwa Nairobi kipindi hicho tumeenda kusalimia. Wakati tunarudi Tanzania yule mtu akanipigia akaniambia babako atakupigia muda sio mrefu.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunaleta hapa maombi kuanzia mwezi wa 7 tunaleta maombi, jina la baba, spellings pia hatuzifahamu, tunaandika tu ili mradi, maana tulisikia fununu anaitwa fulani. Sasa wakati tunarudi tukapewa spellings ambayo ni halisi. Basi wakati narudi ikafika siku ya Jumapili, mimi nimefika tarehe 22 Tanga, tarehe 24 jirani yangu akawa anakuja, nikamwambia nipelekea maombi na jina la baba halisi. Jirani yangu hata hajafika hata Bagamoyo tuseme kutoka Tanga. Naona babangu ananipigia simu, ananiambia mimi ndio Ezra babako mzazi, mimi ndio your biological father. Akaniambia wewe ndio Helen, nikamwambia ndio. Akaniambia na Dorcas na Caroline wako wapi? Nikamwambia ninao wote. Akaniambia mimi niko Nairobi, sehemu inaitwa Kakamega.
Amebadilisha na jina.
Sehemu inaitwa Kakamega kule Kenya.
Huyo anaishi Kakamega.
Ndio. Akasema ninawahitaji Disemba niwatambulishe kwenye familia na niwafahamu na niwabariki watoto wangu na niwape haki zenu ambazo zilikuwa zimepotea.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo nikamwambia wadogo zangu, kweli tulikuwa tumewekwa chini ya meza, maana maisha yetu yalikuwa ni magumu, lakini baba yetu alikuwa ni mtu tajiri, ana maisha mazuri. Kwa hiyo ametuahidi akatupatia kile ambacho kilikuwa kimepotea. Ndio maana baba nikasema siwezi kusafiri mpaka nije hapa kwanza nipate baraka kwenye madhabahu ambao imetutendea hii miujiza.
Pigia Yesu makofi. Unaweza ukawa umefungwa chini ya meza, hujui nini kinaendelea, wakati wewe ni bilionea.
You might be hidden underneath the table.